Mimi ni Lea Kihimbi, ni mwenyekiti wa kikundi cha kina mama cha Vikoba ambacho kinaitwa Strong Women's Vikoba Group. Kikundi hiki kilianza mwaka 2019 tukiwa watu 15, lakini baadaye tuliongezeka mpaka kufikia 25. Malengo ya kikundi chetu kwanza ni kuinuana kiuchumi, lakini pia kusaidiana kwenye shida na raha. Na kwenye shida na raha tumeweza kuelezea pale ni shida gani, lakini na raha ni raha gani. Kwa hiyo kikundi mwenye kikundi anapopata shida yoyote anaeleza kwa wanakikundi, wanakikundi wanamsupport au wanamsaidia kadri ya uwezo wao. Kikundi hiki kwa kweli mimi naweza kusema ni kizuri sana kwa sababu ukiachilia mbali kusaidiana kijamii, lakini pia kama nilivyosema tunainuana kiuchumi. Tunainuana kiuchumi kwa maana ya kwamba tunakopeshana, tunaweka hisa na kukopeshana na tunatoa riba kidogo ambayo ni 10%. Kikundi chetu kwa kweli toka kilivyoanza mpaka sasa hivi naweza kusema kina manufaa, kina maendeleo makubwa sana au manufaa makubwa sana, kwa sababu sasa hivi kikundi chetu tuna uwezo wa kumkopesha mwanakikundi milioni 20, na hiyo milioni 20 anaweza kuilipa kidogo kidogo kadri ya kikundi kilivyoseti kwa muda wa miaka miwili au mwaka mmoja na nusu. Kwa maana hiyo mwanakikundi ananufaika sana na kikundi hiki kwa sababu kama unavyojua akina mama ndio walezi wa familia, wakina mama ndio walezi wa jamii, lakini pia akina mama ndio walezi sasa wa mabinti zetu. Kwa hiyo nipende tu kuambia wananchi wenzangu wa Tanzania kwamba vikundi hivi vidogo vidogo vya kina mama kwa kweli vina manufaa makubwa sana, kwa sababu wakina mama sasa hivi ndio tulio na pesa mifukoni. Wakina baba wana pesa, lakini wakina mama ndio wana pesa mifukoni. Na nikisema pesa mifukoni, ina maana ndio tunaoendesha familia sasa hivi. Kikundi hiki tunakutana kila baada ya mwaka kuisha. Naweza kusema mara moja kwa mwaka. Na huwa mara nyingi tunakutana Januari, lakini kwa mwaka huu tumesogeza mbele kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zimetukabili, zikiwepo watu wengi ni wafanyakazi, kwa hiyo hatukuwa tunapata fursa ya kukutana, lakini tumebahatika leo tarehe 29 tumeweza kukutana na sasa hivi kukutana kwetu hatukuja tu kusherekea au kufurahia kikundi chetu, manufaa ya kikundi chetu, lakini pia tunapanga mikakati sasa ni jinsi gani kikundi chetu kinaweza kusonga mbele. Kwa mfano tumesema kukopeshana huko tuongeze kiwango. Tulisema mwaka huu tuishie milioni 20, lakini wanakikundi wamesema hapana, pesa tunayo, kwa hiyo tufike milioni 25. Na milioni 25 mtu atalipa vipi? Atalipa kidogo kidogo kwa muda wa miaka miwili na nusu. Kwa hiyo nitoe wito tu au nitoe rai kwa wanawake, hata wakina baba, kwa sababu vikoba sio kwa wanawake tu, hata wakina baba wanaweza kuonyesha kikundi chao na kikaweza kuwasaidia vizuri sana. Kwenye kikundi changu kuna shuhuda nyingi. Watu wamenunua mashamba, watu wamenunua magari, watu wamejenga hoteli kwa kupitia hivi kikundi vyetu. Kwa hiyo ni kikundi kwa kweli ni kizuri ambao kinahamasisha watu wengi, kina mwamko mkubwa, wakina mama wanauelewa. Ninavyosema wanauelewa, vikundi vingi vya vikoba vinakufa kwa sababu ya marejesho. Lakini sisi kama Strong Moms tumejiwekea utaratibu mzuri. Mtu hata kama utashindwa kukopa, utarudi kwa wanawake wenzako, utawaambia jamani, nimeshindwa kurejesha, nimekopa lakini nimeshindwa kurejesha, nifanye nini? Kikundi tunamshauri, fanya hivi, fanya hivi ili uweze kuturejeshea marejesho yetu. Na pindi inapoonekana huwezi kabisa, basi unaomba wewe mwenyewe kupumzika. Basi sisi kama wanakikundi tunakusaidia, tunalipa ile deni letu kidogo, kile lingine tunaweza kulififisha, kwa sababu kikundi chetu ni kikubwa na kina uwezo mkubwa sana kwa sasa hivi. Kikoba cha Strong Moms ambacho nimesema kimeanza 2019. Mwanzoni kama nilivyosema, malengo yetu makubwa yalikuwa kuinuana kiuchumi, lakini pia kusaidiana sisi kwa sisi kwenye shida na raha. Lakini malengo yetu ya baadaye sasa ni kujikita kwenye jamii. Kama mnavyojua kwamba kwenye jamii kuna changamoto nyingi, kuna wenzetu wenye makundi maalum. Kwa hiyo sasa hivi malengo yetu ni kuingia kwenye makundi maalum kuwasaidia. Hapa kwa mfano hapa makao makuu ya mji wetu wa Dodoma kuna makundi ambayo tunaweza tukawasaidia. Tunataka kwenda pale Bwigiri, kuna shule ya viziwi, tunataka kwenda kwenye shule za watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo kwa kweli malengo yetu sasa hivi ukiachilia mbali Kusaidiana na kuinuana kiuchumi. Sasa tunataka kujikita pia kwenye jamii, kusaidia jamii, kwa sababu unapomwelimisha mama au mwanamke, kwa kweli umeelimisha jamii nzima, na mwanamke ndio mhimili wa taifa. Kwa hiyo hatutaki kuacha jamii ikiteketea kule. Kwa hiyo tuna washauri wenzetu, wakina mama wenzetu wenye kikundi kama hivi, pamoja na shughuli zao wanazozifanya, lakini pia turudi sasa kurudisha asante na shukrani kwenye jamii, kwa sababu jamii ndio inayotuzunguka na jamii ndio inayotulea, lakini yako haya makundi ambayo kwa kweli yanahitaji sana msaada wetu. Kwa hiyo Strong Moms tunatarajia kwa mwaka ujao tunaanza sasa kwenda kwenye jamii. Sasa tunaenda kwenye watoto wa mazingira magumu, watoto ambao ni viziwi, watoto ambao yani wale watu makundi yote yenye uhitaji, tutaanza kidogo kidogo hivi kwenda nao mpaka tutafika mahali.
Aha, mimi naitwa Christina Moto. Niko kwenye kikundi hiki cha Strong Moms. Mimi ni mhazini, lakini pia ni mnufaika mkubwa sana wa hiki kikundi chetu cha Strong Moms. Nimekopa na ule mkopo umenisaidia sana kwenye mambo mengi. Na bado wana kikundi wenzangu wengi, karibu kila mmoja ana mkopo. Amekopa na imewasaidia kwenye mambo mengi ya kuendeleza maisha. Aha, kitu ambacho nimekifanya, nilikopa kwanza, mara ya kwanza nilikopa mkopo kidogo, kwa sababu unajua ukikopa mara ya kwanza unapewa miezi 3 kurudisha. Ukikopa mara ya pili unapewa miezi 6. Lakini nimekopa mara ya tatu kwa sababu ni muda mrefu wa kurudisha, nimekopa pesa nyingi ya kutosha. Na ile pesa ilinisaidia kufungua kijiduka kidogo. Ilikuwa ni mtaji mkubwa kwenye duka. Na sasa hivi naendeleza hilo duka, linanisaidia sana. Na ni mkopo wangu ambao bado naendelea kurejesha taratibu.